Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Binafsi kama Martin Shigela, Mzee Mkapa ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Wakati namaliza chuo kikuu degree yangu ya kwanza, ni Mzee Mkapa aliyeelekeza niendelee na masters, na yeye Mzee Mkapa ndo aliyetoa fedha ya kusoma masters yangu chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ana mchango wa moja kwa moja kwenye maisha yangu, lakini pia ana mchango katika ukuaji wangu wa kisiasa, kwa sababu wakati nasoma ndo nilipoanza harakati za kuimarisha chama, na ndo pale sasa nilipopata nafasi ya kutoa mchango wangu kwenye chama. Na Rais Kikwete alipoingia madarakani 2006 ndo aliniteua kuwa mkuu wa wilaya, na namshukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoingia madarakani mwaka 2015 pia akaniteua kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ninao msingi mzuri unaoanzia kwenye awamu ya tatu, umejengwa vizuri na Mzee Mkapa, lakini pia nao msingi mzuri wa awamu ya nne na msingi unaoendelezwa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tutamkumbuka Mzee Mkapa kwa kazi nzuri alizoifanya, tutamkumbuka kwa wema wake, tutamkumbuka kwa uadilifu wake, tutamkumbuka kwa uaminifu wake, tutamkumbuka kwa ukweli ambao kwa kweli alikuwa hamung'unyi maneno, lakini kubwa zaidi tutamkumbuka kwa sababu Mzee Mkapa alikuwa ni baba, alikuwa ni mlezi, alikuwa ni mcha Mungu na aliwapenda watu wote bila kubagua, bila kujali unatoka wapi, bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali ukubwa, bila kujali status ulionayo. Ndio maana hata mimi mtoto wa mwalimu nimetoka Shinyanga, simjui Mkapa, nimemaliza digrii yangu ya kwanza, ni Mzee Mkapa alinisomesha kupata digrii yangu ya pili. Kwa hiyo ni moja ya historia ambazo tunazo katika historia ya nchi yetu, na Mzee Mkapa tunaomba tu Mwenyezi Mungu aipokee roho ya marehemu Mzee Mkapa na iweke mahali pema peponi. Amina.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.